Why are you coming when I'm here? Kama bado sikuwa nimekuja hapo, ulikuwa hapa. Were you here when I was not here?
Enda uchange na udinye sister yangu basi. Kolo bye. Huyu siwezi msaidia.
No bana, I'm telling you that. Kama unataka kuwa sister yako muoe basi.
Evans, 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 I respect you as a young man. Such words are not.
Collins, si kwa ubaya, si kwa ubaya. Watu wenye wako hapa 1.3. Nilicall Evans kwa simu, niko na namba yake. Nikamwambia ni aje. Mimi nataka kurudi Qatar, so naomba ufanye nini? Na nani, wacha wa report hiyo namba. Hiyo namba wacha tu wa report kama wana report, no problem.
Oh, wachana sio za report number focus.
So it's okay. So ndio nika call Evans a private, nikampigia simu nikamwambia ni aje? No, what I want to do is nataka muniholdie, at least munitafutie pesa, mnichangie kidogo, mimi nifanye nini, nirudi job. Evans aliniambia mimi siwezi kukupea platform.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ilikuwa recycled gift which I was doing that. And that's why nilikuwa nimefika kwa hiyo level yenye niko sahi.
Okay, thank you so much. Guys, if you've helped him, you just say what you've sent, you say here. Number two, my name is Collins Omondi and I am blocking people here. I don't always pray for levels. I don't bow down for levels. Nimeblock mtu kwa level 40 hapa. Me, if you come here, you type nonsense, you just listen. Kama ikubambi, you go. This man has not talked in any platform. So I gave him the chance to speak without me intervening at least tusikie shida ni nini. So if you come here with your nonsensical levels, and I am 26 years, and there is no any single year your level has raised me, then I'll block your ass. You will help your family first. So toka hapa kama wewe unajua uko na pesa, wewe tajiri, toka hapa. So yeah, I don't want to use bad words, but because of respect, let us listen to him. Ukishamsikiza, you go to hell. Hivyo tu. If you do want to help, you help. If it is not even a must, okay? A problem half shared. The moment he is sharing his problem, he feels relieved. He feels relieved. So if you feel that, oh, yeah, go with your level. Mama yangu sasa ni mzee amefika 65 years bila hiyo level yako. My father the same, and me Collins Omondi the same. My son is 2 years without your level. So don't come here with your nonsensical levels. Thank you. King Master, continue.
Yeah, so that hivyo ndo nilijenga hiyo level by the way, nani Collins. Yeah, because most of the time people were gifting me. Mi pia nilikuwa na gift na nilikuwa na recycle hiyo gift, then nilikuwa napeana. Unaona? Na ingine pia huko kama uko na maybe 100 ya huko unaweza kuwa una buy gift then zinakuja, but most of gifts are
Now, I want to be very categorical and very specific now. I'm sorry, nimekuambia some of these questions might trigger you, okay? So, but allow me to ask you. So on matters leveling, hata mimi naelewa. I knew all along watu wengi wana recycle coins hapa nje. Okay? Yeah. For instance, let me use Auka. Auka said zile coins zote aligiftiwa kwa birthday ndio alikuwa anatumia watu. So people recycle coins. That one is okay. I'm sorry if this question is too personal, you say wachana nayo, skip, okay? So that we be very respectful also to you. It seems like you are hiding the fact that you have a baby, or you previously had a family or an entanglement, ukazaa mtoto. Is it true that kuna mtoto ama umewahi kuwa na mtoto? Could it be true that mtoto yuko but you are in good terms or everything is fine? Or what do you think?
Okay, Collins, kenye nataka kukujibu, nitakujibu tu swali moja. Nitakujibu tu swali moja. Swali yenye nitakujibu ni moja. Entire life since I was born, I'm last born at home. Mimi peke yangu.
And you are probably, by look of things, if I remove the beards from your mouth, you can be my age mate. Continue.
Haya, so nilikuwa nakwambia entire life mimi I'm the last born at home na mimi ndio sina bibi. Au wamebaki wako na mabibi na they have family. So according to me, hiyo maneno ya kuoa bado haijafika kwa akili, but itafika kwa akili.
Okay.
So hiyo ndio swali naweza kuambia sahi.
Okay.
I know so many people, they want to hear about hulabaloo. I know those people well. So that's what I can tell you. In my entire life, my mom died kama sijampelekea wife. Nikamwambia huyu ndo bibi niko nayo na nimeoa. Never. And if I'll take a wife at home, nitapelekea babangu maybe when I get soon, maybe. Hiyo tu.
So your father is still there?
Yeah, my dad is there.
I'm sorry. How many kids are you in the family?
No, we are just we always we see we are seven.
Seven? And both of them are there, right?
Yeah, both of them are there.
Okay, no problem. Thank you for that. We are nine in the family, but it appears as if you are two or three. Those who know what I'm talking about, you know. We are nine.
So Collins, you are two in the family. You are two in the family, but me, I'm just one in the family, according to them.
No, even it is happening kwetu hata and kwa kila familia. We are nine, but it is as if we are two or even, yeah. So that one I understand. Okay. So literally, you initially came up with an idea of you wanted to go back to where you were working, and I thought it was a very visible idea until I met you in person and realized that you had other issues other than you going back to work. What do you think? Do you think that you first of all need to stabilize your life a little bit here in the country as you stabilize, or you just feel like you can just move out and you go where you probably wanted to go?
Yeah, so Collins, what I want to do right now, I just want to go there. But before I go there, what I want to do is I want to take a license of driving here in Kenya, which is 3 months. Then I'll travel there. Because when I have a license from this side, nikienda nayo huko, naweza pata hizi job kama nafanya, for example, nafanya CCTV operator, naweza pata job ya part time ya driving. So nikifika huko, at least maybe I can get a connection maybe ya domestic work. Domestic work ni unaendesha boss, unampeleka kazi, unaenda shopping, unapeleka kadama shopping, vitu kama hizo, unapeleka mfanyikazi shopping, unaona, which is paying well. So before I go there, I want to do driving, which nilikuwa na kompyuta yangu hapa, I was reading truck driving, nilikuwa nasoma online. So what I
Okay, that is B2, B or C something, C driving, that is on matter truck, I don't know. And I'm asking you, do you think the comment section, please help me.
Yeah, so
Do you think that the Kenyan driving license will be more useful in that country? Do they have the same lane?
What I mean is ukisha ni mimi nimekuwa Qatar na nimekuwa kwa hizi nilikuwa nime travel. What I mean is ukisomea driving hapa, umemaliza, uko na license, ukifika huko hiyo company imekuchukua inakupelekanga shule uende ufanye hiyo driving yao, though uko na experience.
Let's stop. Oh, sasa hiyo ndio maana nimeuliza because what I understand, once you have a driving experience here through the verified driving license, they can now redo that for you in that country with the notion that you're already a driver.
Yeah, that's what I mean. So ukifika huko wanakupelekeaga shule yao, unaenda unasomea shule yao because umetoka hapa as a driver. So wanakupelekeaga shule yao, unasoma hiyo nini yao, alafu then ukishamaliza ndio sasa wanakupea job. So wanakupeleka shule and this duration wanakulipa kitu ingine kidogo. So ukishamaliza hii driving ndio sasa watakulipa hii salary yote, then they give you the vehicle, then unaanza hiyo nini stuff, the job. That's what I mean.
So guys, I think now we love and conversation. I think we are now loving how things are moving. Si mnaona at least this guy is opening up. So tena amesema maneno ya kurudi wacha wache kidogo. I love how he's opening up. Anasema let him focus on a driving school. Very important. Very, very important. Sawa sawa. And I think that is where now we can focus on the driving school. So comment section, where King Master, This driving school, to what extent do you need support? Do you need support going to this driving school, or you can support yourself too? How long are you anticipating to go to a driving school? Those who went to driving school, mimi Kenya siwezi na driving school na driving license kitu na nataka na siku few unapata. Kenya hapa tujendangi vitu kama hizo. Those who went to driving school, you took how many days?
Kwani sioni comment section, sijui simu yangu ni mbaya.
Scroll down then up, ama finya tu, unaweza toka urudi.
Ah, sawa.
Driving ni how many days? One month, right? It is 6 weeks literally. And then the smart DL ndio inachukua 20 30 days ndio irudi. The smart DL, the card, the 3-year validation card, si mnaijua? Yeah. Inachukua one month ndio inarudi. That card inachukua one month ndio inarudi. Lakini sisi, mimi ndio najua Kenya siwezi ni driving school, but I am a very qualified, niko na driving license, even the smart card is here. Driving school ni niachie wenye unaenda driving school. Sasa unaenda kufanya nini? Hii Kenya utaenda kufanya nini driving school?
Yeah, so now it's good. Now sasa naona comment section. So Collins, before uendelee mbele, I was saying that the reason why nilikuwa nataka mnisaidie niende Qatar, hii ndio plan nilikuwa nayo. I was having this agenda, nikishasoma hii driving, then hii ndio imebaki, I will go with this tena nayo Qatar nikishasoma hii maneno ya driving. Yet unajua saa hii things,
Something I wanted to advise you first, and I'm advising you as a person of interest in this platform.
yeah.
Don't focus on contributions za Qatar kwanza. This is what you should do. Pole pole to keep saving now. I want you to save to an extent you will come to, you have friends, you will come to tell us, guys, I have 100,000, I need 200,000. Nataka unielewe venye tu utasaidia kwa hii platform. I'm the only one who will tell you the truth.
It's okay.
Don't start contributing from zero. Take your time. You're not gonna die in the country. The jobs there are so many that they are not gonna be depleted. Hakuna kazi itaisha huko, na wewe hapa Kenya pia hautakufa. Sawa sawa. So usifocus sana na maneno ya mchango ya 300,000. That one ita drag watu kwa sijui attacking you. You know people like Diana Rose. They will attack you for nothing. So mimi naomba tu kama ni driving license, focus nayo. Unajua tu daddy stop. You know how you can be surviving. Pole pole as you save this money, you save this money until such a time that utakuwa hata na 100,000. So when you reach out to your friends, potential friends with 100,000 that I want to go to Qatar, watakuchangia the rest. Okay? Don't come here to contribute the whole 300,000. It doesn't work like that nowadays. People watasema ni mboka. So jisimamie kapesa fulani. Ukishajisimamia kapesa fulani, ile yenye imebaki utapata na utasaidiwa. Sawa sawa. But on matters putting the whole 300,000 on these people, they will be like you are into business, or that is where they will start throwing tantrums. Tumeelewana? So guys, the number above ni namba ya King Master. Naomba tu kwa jina ya Mwenyezi Mungu msaidieni, anataka kwenda driving school. He is down. This man amenyenyekea to the lowest level in life, kukuja kujieleza mbele ya watu hajui na mbele ya watu wanawili kumsaidia. Okay? Yeah. So nimemwambia asikuwe na haraka. Ukiwa na haraka kwenda huko utaenda, lakini maneno hayatakuwa sawa vile. So just save something, save something, save something. Ifikapo mid this year, at least in 3 months time, you would have gotten something. Driving license itakuwa imerudi back, smart card utakuwa umeapply, ni 3050 utakuwa umeapply ukapata, na uko na pesa kidogo umesave. From there now you can be moving. Those who are asking me is save from where? Sisi tuna save from where? Where are we saving from?
Okay. King Master, mambo.
That is it.
Poa.
Give us contact.
Nataka kukuongelesha kama yeah, nataka kukuongelesha kama Evans.
I'm only up one person at a time, okay? One person.
I knew this, but the time you messed is the time I saw you heading to the wrong direction and you couldn't listen. Unaona? This help, as Kolo has said, TikTok ni platform, sisi tumechanga kwa vitu mingi sana. Tunajua mbegu na madhara ya kuchanga kwa hii platform. But even if you want to go to Qatar, tell them, guys, I am interested in going to Qatar, but my hands are not full. I'm lacking this amount. Unaona? You say, talk about driving. Driving in Kenya, kama umefuata kwa njia ya government ni one month, you have a smart card. Kama kwa njia ingine ya haraka haraka ni 2 days ama 3 days depending with the money you have. Unaona? Hiyo ni nilikuwa nikusaidia hapo kwa driving license. Na driving license yako chukua ya AA. That is the important one. Ukienda na hizi za hizi normal hakuna mahali itakusaidia. Utakuwa unaendesha gari ndogo ndogo huko Kenya, hizi za Bilight. Unaona? Ya tatu,
Hi, Pretty Human, how are you?
the thing you call relationship, hiyo I want just to touch of it. It will break you a lot of things. Unaona? Itakuharibia vitu mingi sana. Moso jina, CV yako, hata mtu alikuwa akusupport, atakuwa na kuona like huyu ashachafuliwa jina, unaona? Vitu zenye imefanyika past 2 days, those are embarrassment to you and even to people that are close to you. Unaona?
No, Evans, Collins, sorry to interrupt you.
Siko ubaya, siko ubaya. I've just talked to you.
Goja, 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 no, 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 no.
I've just talked to you as a friend.
Collins, no, no, Evans, no, Evans, Collins, sorry to interrupt, nani, Evans. Evans, when I called you to give me your platform, nijieleze ulisema nini? You say you can't give me your platform. That's number one.
Yeah, depending.
Okay, hold on, hold on.
Number two,
Ebu kidogo, ebu kidogo kabla mvurugane.
Yeah. Hatuvurugani bro.
I know Evans, I do you have any issues with King Master?
Hatuvurugani.
I'm just asking like,
No. Alinicall anataka platform. Nikamwambia jini imeharibika. Moso Cindy ashaniharibia kwa ile njia ya mambo ya pasta.
no, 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 you didn't talk about Cindy bwana. Neka call you about Cindy. You say you didn't talk about Cindy. Ningisa ni jo.
No, si ungoje niongee.
Uliniambia No, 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 listen, Evans, no.
Ubaya yako taki niongee.
No. We kitu ya kwanza ulinitusi, ulikuwa unanitusia nini?
okay, hold on. Okay, King Master, what did Evans? King Master, hold on.
We kaa hapo.
Hold on, guys, hold on. King Master, what did Evans told you about when you
Alikuwa anataka platform Kolo, and it is true, jina yangu imeendanga enye hata nikijaribu nikiwe siwezi hold platform ya mtu nimchangie, na hata we Kolo unajua venye past few days tumeitwa wakora kwa hii TikTok.
Evans, one thing hata mimi nimempost hapa.
Hata mimi nilituma Nyakwar,
Hiyo kujielezea is important. Kujielezea is important than mchango. Kuna mtu Pretty Human labda ako hapa anamsikiza, amesikia uchungu
alikuwa nataka ni hold mchango, nikakataa juu ya situation yangu
kidogo tu, kidogo tu. Okay, kidogo tu, kidogo tu. So King Master, what feedback did Evans give you?
Nani Collins, mimi sitaki kuongea na Evans. Evans nilipigia simu akasema haizi nipea platform niseme kitu yote.
hivyo.
So I don't know why you're here.
No, okay, what exactly did he say? Can we just be
Wow.
Evans aliniambia, Evans told me haizi nipea platform because yeye kuna beshte yake alifanya nini? Ah, kuna beshte yake sijui anaitwa nani, babake alikufa na hakumpatia platform.
Jose, hata Jose, nilikwambia Jose pia amepoteza babake.
Sasa mimi ni nani? Now you are coming here kujielezea. No, Evans, no, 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 no. I don't want to talk to you because the last time ulinitusi and you didn't know what happened. Ulinicharaza mara ngapi?
Nilikucharaza juu naona unachafuka na sister yangu, my friend.
So what's the problem with that? It's just you want to, unataka kuoa sister yako. Unataka kumuoa ama?
Wow.
You want to marry your sister, right?
So you want to marry her?
So you want to marry your sister, I'm telling you that. Because wewe, the last time ulinicharaza and I called you. Ukaniambia huwezi nipatia platform kujieleza. I don't know why you are here, man. You are a fake friend.
I'm here kwa platform ya niko kwa platform ya Kolo, si yako.
Why are you coming when I'm here? Kama bado sikuwa nimekuja hapo, ulikuwa hapa. Why are you here? When I was not here.
Enda uchange na udinye sister yangu basi. Kolo bye. Huyu siwezi msaidia.
No, bana. I'm telling you that. Kama unataka kuoa sister yako muoe basi.
Evans, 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 I respect you as a young man, and such words are not.
Collins, si kwa ubaya, si kwa ubaya. Watu wenye wako hapa 1.3. Nilicall Evans kwa simu, niko na namba yake. Nikamwambia ni aje. Mimi nataka kurudi Qatar, so naomba ufanye nini? Na nani, wacha wa report hiyo namba. Hiyo namba wacha tu wa report kama wana report, no problem.
Oh, wachana sio za kureport number focus.
So It's okay. So ndio nika call Evans a private, nikampigia simu nikamwambia ni aje? No, what I want to do is nataka muniholdie at least munitafutie pesa, munichangie kidogo, mimi nifanye nini, nirudi job. Evans aliniambia mimi siwezi kukupea platform yangu, hata Joey baba yake alikufa na sikumchangia. And now you are here explaining yourself because you see me with your sister. My friend, if you wanna marry your sister, go marry her. Tabro kende kidwaro. I'll marry her so that ukikuja kwetu ukuje unipige huko kwetu basi. Na nishawaletea ng'ombe. Kwani ni kesho? Hala. Nao najielezea hapa, Collins amenipatia platform, mimi najielezea kinajielezea, wewe unakuja hapa na stories za ajabu. You think you wanna know me well, wewe ndio unajua venye mimi niko na shimo hivi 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 na hivi. Wewe naye you are fucking left, right and center.
King Master, hold on.
Wewe speaking up.
It is not about you and Evans. It is not about Evans and you, nor is it about you and Cindy or Evans and Cindy. I don't know, because you two of you seem to have a very intangible issues. And I've tried as well to understand what happened, because I heard some utterances from Evans that surprised me, and I'm also hearing some from you that are surprising me at the moment. So, in as much as we want to go, let us go peacefully, okay? And let us focus on what is important. I know what you are going through, and I know your reactions, what you are reacting from. So. But Evans also, this man is in his lowest moment. As a man, you will give a listening ear. You don't come here to abuse him. Sawa sawa Evans, yeah, Cindy ameishi kudinywa kabla hata wewe hujui Cindy Evans wewe. Sawa sawa. So it is not about Cindy. And you can never control anybody who sleeps with your sister. You can never control anything that breathes as far as their dick can stand. Watalala na Cindy. So don't come here to control your sister on matters wanalala na kina nani. Hizo sitaki kuingilia. Huwezi control, hata Cindy anajua vizuri huwezi mcontrol. So nyamaza tu. Sawa sawa, nyamaza tu kwa maneno ya Cindy, wacha it is herself not yourself. Number 2, Cindy alisema wewe usimcontrol. Wacheni Cindy afanye vitu zake. Kukuja hapa kutusi King Master juu ya Cindy ni mbaya. Cindy ni mtu mkubwa. Akitaka kudinywa atadinywa na mtu yote. Usikuje kutusi King Master juu ya Cindy ama utaoa Cindy. King Master tuko. Uko na echo, Cindy uko na echo vibaya sana. Haya. Wow. Now things are getting from good to even gooder or even I don't know. So King Master, okay, calm down kwanza, tulia kwanza, tulia, tulia kabisa. Tulia kabisa. Guys, nimesema for those who want to help this man, namba yake kwa hii ndio namba yake, Nathaniel Auma. Sawa sawa, whatever help. Sawa sawa, mimi nimechoka. Whatever help ndio hii namba yake hapa. Kenya Finest, let me drop you. Yesterday I saw you trashing King Master. I saw you trashing King Master somewhere. I am very
Hakuna shida. But 30K ya jana silipe driving school. 30K ya jana yenye alipata silipe.
optimistic. Huyu mtu alikuwa na rea za nyumba. Okay, yeah. Labda ajibu hiyo pesa ilienda wapi. But on matters coming here to trash, nobody will trash King Master in this life. And moderator,
Mbona wananidrop Kolo? Ambia au moderator wanikome. King ni bwanangu.
if you hebu sema kidogo, moderator, you know what?
Wanikome. Nimekuja kusaidia bwanangu hapa na wananidrop. Mnikome nyinyi. Ha?
Bwana amesema ulifukuza asubuhi. So anyway, hata sijui sasa nitaanzia wapi tena. Sasa sijui tena.
So Kolo, what's the way forward now?
Yeah, that is what I'm trying to see here. But now, you know, now topics are changing from broke man to bwana yangu, from bwana yangu to what. So mambo ni mengi hapa, lakini hopefully saidieni huyu jamaa. If you can do, do. Please, kama unaweza tu.
Babe, ulipata akaunti yako? Okay, I'm happy for you.
Account ya nini?
Cindy ulifukuza King Master, ni ukweli ama si ukweli?
Nimekufukuza. Ambia watu nimekufukuza. Nimekufukuza.
Nyumaso umemute. Ebu mute alafu unmute. Mute then unmute.
Babe, achana na story mingi sahi tafadhali.
Nimekufukuza. Sasa unasema nimekufukuza ama? Hey, Kolo, owacho na riembe.
Lo, kolo hao watu wawili wako in love. Unaona venye Cindy amekuja King Master na smile at least. Hiyo ni mzuri.
Yeah, it is not about moderator. If you up mtu again, I will move from being a moderator.
Sasa nani amedrop Cindy surely?
Moderator ukipandisha mtu hapa. Let me show you.
Guys, tuchange. Ai, hebu tuchangeni.
Hebu ngojeni kidogo, ngojeni kidogo. Let me take control of this platform very fast.
Mimi nataka kuchanga. King Master, mambo.
Mimi ni mtu kichwa ngumu.
Unmute.
Ngojeni.
Poa sana.
Unataka pesa ngapi total? Ndo tujue tunachanga pesa ngapi.
Roughly nilikuwa nataka nichangie maybe 300,000.
Haya.
But kwenda Qatar, yeah.
300.
No, hiyo nani Max tafadhali.
Huh?
Hiyo mimi kama host nimekataa.
So
Kwa nini si tumchangie tu tumalize Kolo?
No, hold on. Hiyo kama host nimekataa. Huyu mtu asaidiwe step by step. Let us not get to the whole amount at once. Hiyo nimekataa.
Okay, unataka ngapi Collins?
The step by step is amesema anataka kuanza kwanza driving school kwanza aone. Let it stop, you're making noise here. Come on. Aone kwanza venye ataishi, aende hizo driving school zake step by step. Hiyo kama host mimi nimekataa.
Okay, how much? Ndo tuambie Collins, wewe host unasema tunataka tu
No, me, I don't know how much is a driving school because mimi I don't do my things the legal way.
King Master,
So mfollow.
how much is driving?
Muulize how much is he looking towards for a driving school and all other things up to there. Okay, and then we go to the next step. Pole pole. Tumsaidie systematically.
Okay.
Sawa? Eh.
A driving or drive Mwakio mambo mama.
Poa, nakuona uko na Cindy, nitakupiga wewe ngumi.
Nini so driving school ndo tunaanza inaanza Collins, hiyo ndo first.
No, okay, that one is my opinion. I don't know what you guys think. If you want to help him at once, pia ni sawa. Pia ni sawa tu.
Collins, you have big platform. You can try.
Yeah, hiyo ni sawa tu.
But can
To me that was my platform, my idea. Okay? Systematic approach to all these issues. But because tukiweka mchango moja 300,000, people will be saying, oh, ni boka, ni nini. So I'm trying to be genuine and honest to assist this man.
Yeah.
He is in dire need of support more than you guys can think. So sitaki hiyo mambo ya 300,000, sijui elfu mia ngapi. Mimi okay. But if you at the same time think msaidie mara moja leo na hii story ishe kabisa.
Yeah, Collins.
Aende Gulf kama hajaenda pia ni sawa.
Yeah, let's try.
Haya, sawa sawa. Mwakio unatolea?
Master, wacha mimi nikutumie. Wacha mimi sasa niko na 3,000. Acha nimtumie saa hii.
Haya, thank you. Once imefika una confirm. Pole pole tu na story.
Sema namba yako Collins, ukiniona niko chai ujue na kutumia pesa.
Ah, ni namba ya King Master inatumika. Hii ni namba ya King Master, si namba yangu. Si namba yangu guys. Yeah, si namba yangu. Ni namba ya King Master, not my number. So watu wamesema asaidiwe once, watu wachoke na hiyo story waache. TikTokers asanteni sana. Msaidieni once and for all basi iishe. Sawa sawa. Haya. So 07
Nimeenda chai, simu nisomee namba.
namba yake ni
so
0701 11 0701 11 0701 11 4683
so nini?
0701 11. Don, wacha nimsomee namba kwanza.
Basi ndio basi na hapa ama
0701 11. Si ni namba anatumia simu moja yawa. Haul. 0701 11 46 83. Hiyo ndio namba yake. 0701 11 46 83.
Haya.
Haya.
Natailo
Unmute Nathaniel, Nathaniel, unmute.
unmute.
yeah, nimepata. Thank you so much.
Haya. Hivyo tu, nani mwingine unasema up.
Haya, ndio namba.
Okay? This man has been Asante Mwakio kwa kumsaidia, ubarikiwe.
Guy, acha sasa wacha mimi nishuke.
Okay, comment section wamesema, TikTokers wamesema once and for all.
So after this hivyo tu. Sawa sawa. Haya. King Don ongea. Nani mwingine? Up Jack. Up Roy. Men for men. Hao wote wanasema hapa na watumia request mko wapi?
Oya, Kolo ni aje?
Poa sana.
King Master, hebu unmute. Umesema uko unataka urudi ama unataka za kukusustain?
Oh, amesema anataka aende driving school alafu arudi. Hivyo ndio amesema. Hebu King Master jibu from your mouth. I don't know.
Yeah. I want to go to driving school, then I go back wherever I was with another job.
Qatar umekuwa dereva, si ndio?
Ah, no, sijakuwa dereva. Nilikuwa na yeah.
Madhe.
Aki wacheni niwaambie, eleza akamaliza.
Ni sawa.
Roy, thank you. Nyango Madhe.
Guys, hata kama ni soso 200 nini na King Master tukikusaidia tusikuone hapa tena. We don't care hata kama utakula hiyo pesa, we don't care. Wewe usi you need the money. Mi hata sijali hata kama ni mboka ni nini, mi am here, mi my heart imeniambia nikusaidie. Can I tell you something?
Yes, continue.
Kutuambia sijui tukupee pesa.
It's okay.
If you waste this opportunity with women with that money, you'll regret for the rest of your life.
Correct.
Do something with your life.
Correct.
That's the only thing I'm going to tell you as a sister.
Correct.
Yeah.
It's okay.
Thank you. Can you confirm these compensation amounts? Wale walisoma wana, Daddy, today you disturb me. I will put a slow tape on your mouth. Haya. Mwakio, thank you. Haya. Who else? Guys, I'm happy. Mwakio anajaribu kusema whoever want to help him, help him. Hivyo tu amejielezea kutosha. It takes a very strong man, okay, to get where King Master has gotten to. Okay?
Yeah, compensation bado ya mwisho yenye imekuja ni ya Auntie Mokio.
Sawa sawa. So guys, let us just try to help. Okay? Whatever you have, mtumieni. Sawa sawa. Please, please, whatever you have, mtumieni. He has explained himself. He has said everything. What do you want? Pick one. Just pick one and go. Okay. Go. Nani mwingine?
Guys, nisindikizeni hiyo 3000 yangu hata kama ni 200. So pole pole tu. Watu wangu wako wapi wanisindikize, hata kama ni so mbili, 500, 1000, twende nalo tumalize tu. By the time ifika saa 9 we are done.
Atumie 30K ya jana. 30K guys, imesemekana alienda nayo na arrears. Alikuwa na rent arrears. Nyumba ilifungwa juu ya rent arrears. Okay, you know, I hate explaining myself so many times on other person's issue.
Kolo. Hello, unanisikiza?
Yes?
Oh, so I want to help on my side. Na venye unafanyanga kwa hii platform yako, unasema King Master alikuwa na rent arrears, eh? So this is my question to King Master. Alikuwa na rent arrears ya pesa ngapi?
Continue, nani? Ni mimi nimeanza.
Changa unaweza ongezea itakusaidia. Ati?
Endelea. Okay, watu wanasema wametoka kurudi nyuma. So if you want to help, just help, because now people are saying warudi nyuma tena. Ati rent ilishalipwa. So wewe kama unamsaidia msaidie, kama umsaidie ushuke. Hivyo tu, hatutaki story mingi hapa. Sawa sawa. Yeah.
Kama umsaidie, wachana nayo. We are tired with questions. Hivyo tu, because we are tired. Huyu mtu mmoja atauliza maswali 200. Guys.
Kuna mtu ametuma nini 500, kuna mwingine ametuma 50 bob, 50 bob, then 200.
Thank you, thank you so much. Next guys, kidogo kidogo tu. Kidogo kidogo tu, kidogo kidogo tu.
Hi King, hi Kolo, hi Pete, hi anti yangu.
Kama wewe ni aje?
Hai.
Hey, baby girl.
Ha, ya nishatuma yangu. Tumsaidieni tu. Ya, tumsaidieni kile ulicho nacho, toa. Akijaribia atakuwa amejaribia mwenyewe huko mbele, lakini sisi tutakuwa tumesaidia pale tunaweza. Uko na shilingi 10, una shilingi 500, una shilingi 200, tumsaidie tu.
Watu 3000, watu 3, weka namba ndio hapo kwangu. Hii ni namba ya King Master.
Mmetoa ngapi? Tumsaidie kama unataka, kama unajisikia kumsaidia msaidie.
Angalia balance King Master. Anatuambia alafu akuwa anatuambia balance, usiseme pesa.
Balance ngapi?
So far kuna ngapi? Unmute. Unmute.
Niko na 12,800.
Haya. Okay, tuko
Wow.
Hey.
12,800, okay? So you are going well.
Wow, that's nice.
Tuko 12,800 guys, we can do this. Tunaweza msaidia guys. Sawa sawa, mtu ameomba usaidizi. Haya, nani mwingine? Kwa wale wasema hatuna, wewe ndiye hauna. It is very simple. Wewe sema sina, hauna. Unaambia nani hatuna? Wewe ndiye hauna. Kama unataka kusaidia, hakuna haja waseme hatuna, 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 atasaidika. Kuna good people who are willing to help. Watu wamesikia stori zake. So stop telling me hatuna, hatuna. So nifanye? Si uende kazi utafute kazi. Unaniambia hatuna ndio nini nifanye? Names ni Nathan, wewe, majina yako ni
Na
unmute. Yeah?
Nathaniel Auma. Nathaniel Auma.
Hivyo tu. Nathaniel Auma. Hivyo tu venye hiyo jina nasema. Elevation say hi.
namba iko hapo juu, namba iko hapo juu, tumsaidie. Kama atajaribia, atajaribia huko ye mwenyewe, but kama TikTokers, na sio lazima ukijisikia, ukijua uko katika hii dunia kuna siku utahitaji msaada wa mwenzako.
Ndio hiyo.
Ukiwa hujaumbwa, ukiwa hujakufa hujaumbika. Kuna mahali utakuja kutrip tu hivi. Na wacha niwaambie, ukitoa usiangalie nyuma, hii haitakukujia wewe. Kama una watoto, watoto wako ndo atakuja kusaidika, sababu kuna mahali mtoto wako atakuja kwama na umfikii, yule atakuwa yuko karibu ndo atamsaidia. Tumsaidieni tu arudi Gulf, aende akachangamke na kazi zake. Arudi tu Gulf akachangamke na kazi zake, badala tumuone mtaani mara anafanya hivi, mara anafanya vile, mara mwisho tu.
Nataka kumuondelea hizi aibu za kushinda amelalala na watu nini.
Yes.
Hizi ndio vitu tunafanya.
Yeah.
Yeah, we are trying kumtolea hizi aibu za mnaona hapa za kulalalala na watu sijui nini nini. User, small girl with big God and user, please can you guys stop? Please, please, please. Mnaweza ongea?
Nataka
Small girl with big God. Pandisheni user tena. Guys, when you come up here you talk. Mimi umejua small girl with big God. Haya,
Namba iko hapo juu.
let me show you where your big God is. Tulia tu hapo kidogo. Tulia tu hapo. Hai, mimi sina hiyo time. I think now you are with your big God there. Haya. Guys, huyu koma wewe amesema kitu kingine ya maana sana kwamba huyu anasaidiwa si ati tunamsaidia juu sasa tumekosa hata mtu wa kusaidia, tunamsaidia juu ya ile aibu. Guys, tumuondolee ile aibu, arudi kwenye alikuwa, because hii aibu ya kulalalala na I don't want to talk bad, but kuna aibu ingine, wacha atolewe. Yes user.
Nataka kusindikiza Anti Mwakio.
Okay, unamsindikiza na ngapi?
Wow, that's good. Karibu msindikize user.
Okay.
Namba iko hapo juu, sweetheart. Msindikize Aunty Mwakio. Twendeni nalo, twendeni nalo, haba na haba hujaza kibaba.
Yeah.
Kila atakuwa amebarikiwa kupata leo, atashukuru. Kama zitakuwa zitotosha, kesho pia atafungua platform yake, atashukuru. Tumuondoeni tu Kenya, arudi kule alikuwa, atafute riziki yake.
Yeah. Na Ilorino kibiri dala biro dala weekend.
Badala tuje tumsikie amepigwa huko na wakora ama ameiba, amefanya kitu kibaya. Jana alipewa 30 ya alipewa, amemalizia hiyo sijui ni nyumba sijui whatever. Tumsaidieni. Just ukitaka kuingiwa na roho ya huruma, chukua kiatu chake uvae. Just fikiria huyu sasa ni brother yako, ni brother yako. Anaenda mahali anakaribishwa, anafukuzwa kama umbwa, mara amepokewa, mara anafukuzwa kama umbwa. Fikiria tu ni brother yako, fikiria tu ni brother yako ama mtoto wako wa kiume, firstborn wako. Tukweni tu na utu sometimes. Wanawake tukweni na utu, si kila saa tunajitakia tu sisi wanawake mazuri. Pia hawa vijana ni wetu tu, ni watoto wetu tu, tumsaidie tu arudi Gulf, aende akapambane na hali yake. Na mtap tap. King Master, umepata chochote?
Kuna watu wengine wanatuma 1 bob, kuna watu wengine wanatuma 2 bob, kuna wengine 5.
One minute.
Shukuru tu hata hiyo one bob, just say thank you.
Sana.
Haba na haba hujaza kibaba. Shilingi bila sumni si shilingi, mpaka uchukue sumni mbili ndio iwe shilingi. Just appreciate. Thank you, hata hiyo shilingi mnatuma, thank you. Hata mtume ndururu, we will appreciate like that.
One minute.
Okay, nilikuwa nataka kusema taibu. Okay, user. Waripoti tu, wacha waripoti. Wacha waripoti, waripoti tu kile Mungu alichompangia King. Kama King amepangiwa katika hii platform atasaidika, atasaidika hata kama ita take how long atasaidika. Let them report no matter what. Wacha tu waripoti. Wacha tu waripoti. Wacha tu waripoti, haina shida. Waripoti kabisa, sababu hao hawana watoto.
Haya. Ah, nani mwingine? Ah, wachani na focus, wachani na vitu zingine, we report numbers. Mimi wewe msijali report numbers, my friend. Hiyo ukora mimi ni number one. So mtulie. Hiyo ukora report numbers, hiyo report tu sasa ni alafu nifungue saa hiyo hiyo. Hizo wachana nazo. Can we focus? Can we focus? Can we focus? Can we focus? Ati report number. Ni himi. Na mnauziwa uoga na mnakubali.
Kolo nani anauziwa uoga? Sio nyelo tulimea sugu.
Mnauziwa uoga kwa namba na mnakubali.
Na mtap tap, thank you for the tapping, thank you for the tapping. Mnaotuma shilingi moja, thank you so much. Okay, kama unaona huwezi kutuma kwenye M-Pesa, unaweza mgift pia. The gift pia ni pesa, anaweza exchange.
Guys, pole pole tu, pole pole tu. So that is why I wanted us to go systematically. Sawa sawa. Pole pole. Atapata usaidizi eventually, no problem.
Let me stop, Baba.
King Master, kuna watu anasema wametuma, hebu angalia bro.
Yeah, sense.
Yeah, nimepata 50 bob, nimepata Nisa nimepata umetuma 3K 120.
Thank you.
Thank you so much.
Thank you so much. Thank you so much.
Wow, thank you so much user.
Yeah, he is very
Kolo, na wewe upige madramu ya vigelegele. Ai.
Nikome. Thank you so much, man. Thank you.
Thank you Kolo.
TikTok, I have not violated any community guideline. There are no personal information that has been given out.
Balance ni ngapi saa hii King?
Yeah. No personal information is being displayed here. TikTok.
Yeah, balance ni sasa nimebalance ni 20,777.
Wow.
Tusongezeni.
Aya, sa guys, twende nalo, twende nalo, twende nalo very fast. Kidogo kidogo tu.
Twendeni nalo. Balance ni 20,000 amesema. Na kakitu kengine kajuu, twendeni nalo. Twendeni nalo. Haba na haba hujaza kibaba.
Me, I am standing with my fellow man after hapo mwingine pia will take over. Hivyo hivyo tu mpaka siku utapata usaidizi. Guys, come on guys. We can do this, guys. We can do this. We can do this. We can do this, okay?
Yeah.
We can do this, guys.
Tumsongezeni, twende nalo. Namba ni hiyo hapo juu. Namba ni 0701114683. Twendeni nalo. Una 10 na 200, una 300, una 1000, una 10,000, chochote utakachojisikia kusaidia huyu kijana asaidike, arudi Gulf, aende akakule kubuzi. Twendeni nalo. Twendeni nalo.
Watu wangu wa unga, tulieni kidogo. Unga itakutoa leo ama kesho. Watu wangu wa unga mtulie kidogo. Wacha mwingine asaidie.
Na nino hosti anauliza, watu wanauliza target ni ngapi?
Guys, we are assisting King Master. King Master targets over 300,000. Okay? So ile kidogo iko tunampatia.
Belewe nimemtumia.
Sasa ile kidogo tu iko because he wanted to go to Gulf but amesema anaanza na driving kwanza license, atafute driving license. Sawa sawa. Yeah.
Ewe Collins, ni aje?
Poa sana yule mambo.
Poa sana. King Master, hi, how are you? I'm good. I just wanted to tell you it's fine. A man must fall down to rise again, eh? So you don't have to worry. Kuja girls tuchape kazi. Acha nikutumie ka kitu.
Wow.
Thank you so much.
Kiasi tu.
Thank you, Yunia. Thank you so much.
Naitwa Nathaniel Auma.
Yes.
Nimekutumia 2500. Naitwa Linet Otieno.
Thank you so much.
Thank you so much.
Confirm kama umepata, naitwa Linet Otieno.
Thank you.
Kolo, pigia Otieno makofi.
Ujira, thank you so much. We love you. Asante sana kwa kumsupport.
Ya nimepata.
Wow. Thank you so much uliotuma. Thank you so much. Kama unataka kutuma na uko hapa chini, platform iko free, unaweza request na ukapanda ukatuma kile ambacho uko nacho. Kama hujisikii kupanda, unaweza tuma uko hapo chini ukaandika neno done. Na maisha yakasonga. Hakuna aliyekamilika.
Yeah.
Leo ni yeye, kesho ni sisi. Unalala maskini, unaamka tajiri. Unalala tajiri, unaamka maskini. Huwezi jua kesho yako itakufika kiwa wapi.
King Master, hebu kaa kwa kamera.
Msaidieni tu kijana.
Yeah, wacha saidie guys. Guys, come on. King Master, wacha niweke King Master big. Let us do this very fast. Guys, nisaidie.
Collins,
Yes, Tony.
vipi ba? Freshi. Nimeona King Master anaumia bana na ni ndugu yetu.
Ndio.
King Master, mimi nakuishi wewe. King Master, mimi nakuishi wewe.
Wow.
Niko hapa nafikiri niko hapa nafikiri hiyo kuja kufanya driving hapa as you said, nafikiri unajua sheria za hapa na laws za hapa za driving. Hapa na laws za hapa za driving. Go make sure umeenda driving as you said, and then kuja Qatar utafanya hiyo driving unataka. Shule kwa hapo utapelekwa shule nyingine hapa bado utafanya because you will not use the driving Kenya license, utatumia ya hapa. Driving Kenya license utatumia ya hapa dogo, but I'll just support where I can.
Tony, thank you so much. Barikiwa haki.
Kolo nishukishe ni mtumie because simu natumia ni ndio yenye inafaa nitumie pesa sasa hii. Italeta jina Newton Mrila.
Thank you, Tony. Be blessed, Tony.
Haya, next guys. Just say up if you want to assist.
Twendeni nalo.
Sema tu up guys.
Twendeni nalo. Utaka kupanda unaandika tu hapo chini na unapandishwa. Unampatia morali, unampatia maneno mazuri ya kumpa moyo. Then una kitu unampatia na maisha yanasonga. Wow. Peter Kioi in the house. MVP, karibu tusaidie kijana.
Habari zenu.
Poa Liz.
Nzuri sana Liz.
King Master, nimekutumia 1K. Angalia
Yeah, but bado haijafika, ikifika nitakwambia. Yeah.
kwangu imefika mpaka jina.
It's okay. Bado haija reflect huku. Kivile haija reflect huku. Kivile.
Kajisema guys, msichukue tu eti lazima tutoage za msiba tu, akipeleka mali atapeleka tu ni yeye.
Thank you so much, Liz. Thank you so much. Be blessed. Barikiwa Liz. Be blessed. Barikiwa Liz. Tumefika ngapi ndo tuzidi watu wazidi kujikokota ama tuzidi kujikokota? Please unmute.
Yeah, mko 20 24,000.
I take this lady to support her. Watu waliingia hapa na pale, nilisema mimi sitaki drama. Cause me I can even make a content. Hata sasa nikianza kucharasa mtu, naweza cha akina Jusa EM. Sasa hata niamua kucharasa mtu, naweza charasa mtu mpaka watu wapafike hapa 4K. Naweza amua ni charase. Akina EM Ajusa, akina nani? Akina Magda, akikuja akiwa kwa courtroom. Guys, mimi kama niko willing kumsupport, lakini sasa aliingia kufunza mambo mingi sana. Eh? So muona aliingia kufunza mambo mingi sana. So guys, mimi I was to support Cinderella. I was to support that lady. Mpaka kotini ilianza poa. Lakini watu walianza kumdanganya, wewe unamtumia. Mimi namtumia na niko na platform ready. Namtumia ati sasa nitumie ya Cinderella. Niko na platform already. Ah, Jakineto, Jakineto. Jakineto, when you are away walininyima na the kettling. Jakineto, hebu nitumie when you are away. Jakineto is watu wako wa kutoka kitambo. Anaamini amnangoja. Haya. Klade. What's happened? What happened? What happened is, guys, what's happened? Mimi nilichoka because watu walikuwa wanampea advice kila mahali, kila mahali. Advice, advice. Hey, me I was tired. Nilikuwa nimechoka mimi. Eh? Umeona, mimi nilikuwa nimechoka. Mbona watu wanaitaka what's happened? What's happened? What's happened? What's up? What's happened? Huyu what's happened ilitoka wapi? Mbona watu wanaitaka what's happened? Why people call me that? Lakini Lata siku hizi ni mdosi. Lata nakuona Lata. Guys, umeona huyu mtu amenikifa anaitwa Lata. Usimuone hivi, wewe mfollow. Nikamdosi mwingine chini ya maji, wachana kina wale wakituma 10,000. Huo ni Jakineto guys. Huo ni Jakineto. Mimi nawatoaga, najua vile kuwatoa hapa chini. Eh? Guys, this is what I want to say. Don't waste your time. Mimi niliomba roses, nilikuwa naomba roses nikiswali. Sasa ni Ramadhan, sasa hatutaki mambo mingi. Umeona? Ngoja niwaweke, ngojeni kidogo niwaweke kitu kingine hapa. Umeona? Sasa ni Ramadhan, hatutaki mambo mingi. Pin. Eh? Haya, mtumie hizo 40 roses. Huu Jakineto. So, Lady Jacqueline alikula mpaka pesa ya nani? Hebu mtu atume guess kwa mnipe hii story. Lady Jacqueline amekula mpaka pesa ya nani? Oh, wenye wamenitumia roses, thank you so much. Hey, wenye wamenitumia roses, thank you so much guys. Hey, nimekubali mimi ni commander. Umeona vile nimepeleka Ajusa mbio. Nikampeleka mbio. Nikampeleka mbio. Umeona vile nimepeleka Ajusa mbio?
Ajusa Lady Jacqueline. Mbio. Nikampeka mchamba kamtetemeka. Lakini guys, umoja what I come to realize Rafa Mulis is reason. Kolo, nasikia wewe ni mwizi. Kolo, nasikia wewe ni mwizi. I'm dangerous. Kolo, wamekureport hapa.
What's happened?
What's happened? Na umeibia watu, watu wanasema wewe ni mwizi, why?
So this what I want to say, guys. What happened?
Nini?
Kama kuna mtu nimeibia anaitwa Collins Okomondi, namba iko kwa bio, niko Kayole Nyamavila. What's happened?
So hii what's happened inatoka wapi by the way?
Don't mention my name. Don't mention my name.
Guys, hao ni watoe t-shirt ya what's happened.
What's happened, guys?
What's happened? Guys,
What's happened?
what's happened, guys?
Nimeona mmepeleka Lady Jacqueline mbio TikTok apumui.
Lady yake amepelekwa bio. Umoja Mlima, Mlima alikuwa anataka kutumia Mlima vibaya. Unaona?
Umejua alikuwa anatumia Githaiga for views, unaelewa?
Yeah,
Alikuwa anatumia Githaiga kujaza platform alafu ana air agenda zake. So alikuja wakamjua watu wamemgeuka kila mtu, lakini kuna mtu mmoja bado naona anamlamba mkundu, Don the King bado.
Ule matako bigi. King ule matako bigi.
Don the King bado anamlamba mkundu. Ati matakubigi.
Huyu matako bigi. Umeona the Dona kuna matako.
Anakuwa amenona bwana.
Guys, huyo wanaume anaitwa The Dona kuna matako, ukianza kubeba na wheelbarrow, unaenda trip tatu.
Hey.
Wallahi.
Hiyo ni safi. Wewe ni mjinga guy.
Wallahi huyu wanaume anaitwa The Don ako na matako, ukienda kubeba na wheelbarrow unaenda trip tatu. Wanaume amebeba.
Anatetea. Yaani mpaka pahali anaona Lady Jacqueline ni mbaya anamtetea tu. Hata kama ndio kulamba mtu mkubwa.
Lakini mimi wacha nikwambie, mi agree na nani? Mi kama mtu nimeagree na hata kama na mtu singi, this guy called Rafamuli is a reasoning guy.
Raf Muli. Yeah, Raf ana reason. Raf ana reason.
Rafamuli is a very reasoning guy, guys. Mimi wacha nikwambie, let give flowers when where flowers, how do you say in English? Let give flower where flowers belong. Ama?
Yeah. Something like that. What's happened?
Let's give flowers where flower belongs. Rafamuli is reasoning, guys. Kusema kweli, he deserve ku give flower where flower belongs.
Kabisa.
Rafamuli haendi na upepo. Nimeona akimwambia, nilikuwa kapilika pilika zangu, mimi nilikuwa hapo na Kasudo. Ni yeye angalia.
Yeah, mimi nilikuwa hapo nikaona ana inject kabisa.
Amemuinject kabisa. Haya. So wewe mbona unachangia King Master? Umejua Collins, umejua tunaweka lazy people kwa hii app.
Mali safi,
We are promoting laziness.
wacha ni kujibu kama Collins Omondi. Dakika sekunde moja tu. Unaona?
Guys, mnitumie roses za swali.
Mimi unaona mimi sikuwa nachangia. Weke watermelon. Mimi sikuwa nachangia King Master watermelon.
Ati uwekewe nini?
Sikuwa nachangia King Master with any self interest or with anything. Unajua mimi nimekuwa nikisaidia watu. So mtu akiomba usaidizi unafanya tu wema. Mali safi, pesa huisha. Kama hajaenda majuu, kama hajaenda hiyo driving school, tutakuja kujua na itaisha tu ongema ukurumu.
Kwani King Master amejua kuendesha gari?
Unaona? Si unajua sasa huko majuu ukienda kuna ile class wanataka. Kuna ile class wanataka, kama ni truck unaendesha truck, kama ni gari ndogo ndogo hivyo hivyo. Driving kuna tofauti.
Lakini Kolo, do you think we tuna nini nini? Tuna nini laziness?
Okay, sikatai kwa sababu sasa nikuulize, tusimwekelee ni kama yeye ndio wa kwanza kuchangiwa.
We are promoting laziness because
Hii TikTok hakuna mtu ako na numbers yenye hajachangiwa. There is no TikToker mwenye ako na big numbers yenye hajachangiwa, hakuna. So tusimwekelee, kila mtu amechangiwa including the host. Sasa there is no
Mimi nilichangua, mimi kama chenye changua ni only podium.
Yeah, so what's happened?
Ah, lakini can I say something?
Sema second chance.
Poa sana.
Yes, second chance.
Unajua huyu Kolo wenyewe unachangiaje mwanaume mwenzako?
Hapa mimi naelewa, umejua mimi nimewahi kosa pesa, naelewa kukosa pesa ni kumaanisha nini. So nyinyi matajiri hamwezi elewa, maskini kama sisi ndio tutaelewa.
Kila mtu anaelewa, lakini no, hapana, hakuna eti maskini na tajiri. Hmm? Hata mi pia naweza nikakosa na kesho nikuje hapa.
Okay, sasa juu alichangiwa tufanye aje by the way?
Ah, relax.
And why are you questioning me?
We, Kwa hiyo unajidefense, kwa hiyo
Nifanye? No, nitoe makende nipige kwa ukuta ama?
Sungoi wewe Kolo, stop being defensive. Wacha Secretary
Eh,
No, mimi I am telling you that guy needed help.
aongee. Why you are quick to defend?
Hivyo tu. That guy needed help.
relax, relax.
He needed help.
Acha kuichukulia personal.
Oh, si personal, pole basi. So what happened?
Kwa sababu mimi kitu nilikuwa nashangaa ni wewe ulikuwa na Cindy juzi kwa support. You were there together dancing line number 1, huh? Ukidance, eh? Aya, alafu tena unarudi hapa tena wewe ndio tena uko mbele kwa line kumchangia.
Nani Wajaluo wote walimruka including the host.
Kumchangia
Kila mtu alimruka. Guys, tumeni live goal roses.
ya si kumchangia si mbaya.
Kila mtu tumeni live goal.
Sikiliza, kumchangia si mbaya.
Mlimruka. Wajaluo wote walimruka.
Kumchangia si mbaya, lakini at least tunaangalia mtu mwenye tunachangia.
Okay, alishasaidiwa, wewe haukusaidia, you have no question to conduct any scrutiny whatsoever on who and who.
Me, I'm talking on behalf because mi siwezi tu nikachangia mtu mwenye yani I have to check my money.
Ba, sasa nyamazisha mdomo kabisa. Nyamaza kabisa kama hukuchanga.
I have to check my money where my money goes.
Amujua Kolo, Collins, we have to reason here. Kolo,
Pesa yangu haitaenda
Nyamaza
umeweza ongea pia we
kila
kabisa.
have to
mahali.
Yaani nyamaza kabisa.
unaelewa?
Siwezi nikanyamaza because hii ni platform where everybody anaweza akatoa opinion.
Kabisa in capital letters. No, me I did my part and went. Nikaenda live, nikaenda, it is when I'm coming back home.
This is a platform where everybody is allowed to give their opinion.
Sasa okay, nifanye nini? What should I do? Now that alisaidika, what should I do?
Sasa unakasirika kwa nini? Sasa imagine unakasirika.
So what should I do? Because you're asking me a very stupid question.
Nothing.
What should I do?
No, we're just no. We're just discussing here, but I don't know why you're shouting.
No, I don't want such a discussion. In fact, you discuss with Malisafi. I am not your equal.
We Kolo, umeuliza swali, you have to give.
I'm not your equal too, Kolo.
We Kibet, Kibet, Kibet,
Gigi na kipoingi. Secretary, achana mimi bro.
Yes.
Achana mimi.
Halo.
sema.
Achana mimi.
Nini unakasirika? Huh?
Huyu naye ni nani? Kibeta rap
Why are
We Kibet
chini.
you catching?
sema.
Poa sana. Kolo, unajua unakasirika bure. Sijui kelele. Umekasirika for no reason.
Eh, we're not even fighting. We're just talking.
Thank you Mama X na Maya.
Mimi si address yangu na sijui. Hebu ongea nimeenda.
So Kibet, wewe issue yako ni nini?
Hebu ongea, nitarudi baadaye. Ai. Hao ni nani wanaenda? Nitarudi baadaye bro.
Okay.
Bwana ametolewa. Kibet, unafikiri ndio maana mlipigia Ruto kura mnateseka?
Nani? Unajua kwa sababu gani? Mi the reason why I'm discussing about this King Master, kama alivyokuja na alifaa kujua kutafuta license immediately when someone, if you land in Kenya and you have money, that is the first thing you have to do.
Okay, wacha nielezee hapo. Asante kwa kutaja hapo when you have money. King Master's mother died of cancer.
That is the first thing you have to do.
King Master hata alikuwa na madeni.
Huh?
Please, kama uko kwa platform yangu ukisikia kijielezea, tafadhali tu wacha kuuliza. Please tu let us discuss something
Mi
Alikuwa na
kindly.
siulizi, mi I'm just saying.
madeni aje? Umejua? Let me tell you what to ask.
Mali safi, mama ya King Master ilisemekana, King Master alisema vizuri. Nilimuuliza bro, mimi umejua siogopangi kuuliza maswali.
Amekugawia ngapi?
So niliuliza maswali, exact questions you are asking me.
We Mary, sema Mary.
Wewe utapandisha watu mtanisikia.
Mary. Mary, guys usitume guys kwa TikTok bui.
Mkolo, we ongea, mi nakusikia.
Mary sema.
Mimi nasema Kolo ako sawa.
Okay.
Mwah! Hivyo, ng'ombe ngapi mahali?
Kolo ako sawa.
Ng'ombe ngapi?
Kolo ako sawa kwa sababu asipo vile mlikuwa mnafurahia mkicheka akifanyiwa vile alikuwa anafanyiwa. It's not fair. Boychild mmoja huyu kwani iko na hamu?
Wewe umetokea wapi? Aha. Aha.
Kolo, kolo, timu kolo, timu kolo, timu kolo, tuende nayo.
Na Kolo bibi siku hizi yuko wapi? Sijamuona for long.
Bibi yako, mimi ni mtu nimeoa, niweke big screen. Kwani ni hiyo ni nani nimeoa? Niweke big screen. Va. Mimi ni mtu niko na bibi. Mrembo, si bibi hivi hivi.
Oh, anakata watermelon.
Na niko na mtoto.
Anakata watermelon.
Say hi, dad.
Eh?
Say hi to Malisafi Kiwangala.
Hi.
Na familia ile tunafanya vitu kinemani.
Hey, Anna Ben,
Aki leo niko na nyota. Aki hii wiki. Yaki aki ya Mungu wa hii wiki nime Subconscious umenotice leo hii wiki niko na nyota sana.
Ana Miriam.
Haya, Malisafi, kuja big screen.
Ah, umekuwa na nyota.
Kuja big screen. Congratulations, kuja big screen.
Umekuwa na nyota sana.
Aki hii wiki nimekuwa na nyota guys. Sijui ni guys, kama ni mtu sitaisha ni TikTok unless ni wawachie tu ni mimi.
Ah, mi
Umejua guys, mimi nimepigana na kina Nyako, nimepigana na kina Choku.
Na kina Kolo, unapigana paka na kina Kolo.
Mimi nimepigana mpaka watu wameingia TikTok juzi, tumepigana kwa hii TikTok, tumepigana.
lakini Kolo.
Ana Miriam, thank you so much. That why your dog. Thank you so much.
Oh, thank you so much Anna Miriam.
Guys, ni mbaya.
Anna thank you. Malisafi, kuja tu big screen.
Nani?
Eh?
Wakina Kolo ndio watakuwa president, the next president sasa.
Ah, nilisikia wanataka kuniimpeach.
Kaluz.
Mimi nataka watu wangapi wameshajaribu kuniimpeach?
Mimi ni Musyoka.
Wakina Kolo ndio wanakaa upcoming.
Ah, time yake itaisha. Time ya wewe tulia tu.
Upcoming ndio wakina Kolo ndio watakuwa hapo sasa.
Hata time ya Museveni itaisha after 40 years.
Umeona vile Kolo amegrow sahii.
Najaribu kuseti hiyo nini? Najaribu kuseti hiyo, how do we call it?
Weka number 2. Weka number 2. Weka number 2.
Unaona vile Kolo siku hizi ana nini?
Kwani ni nini mbaya na TikTok yangu? Ana, thank you so much.
Platform yake saizi imegrow.
Ana Miriam, thank you so much. Guys, tumnitumie ka process guys.
Hey, imegrow. Aki second chance I am happy imegrow.
Guys, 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 wacha nikwambie.
Sahii imegrow. Platform yako imegrow kabisa.
Haki imegrow. Sana sana.
Guys, wacha niende wapi? Nifaa faa aende wapi ndio?
Finya hapo kwa guest, alafu uende hapo grid, alafu grid number 2.
Yeah.
Hiyo.
Oh, hiyo. Yeah.
Hiyo.
So guys, mimi pia ni mami, mimi nimewasumbua hii wiki. Wiki nimetetemesha TikTok. Aki kama uko na kagefu nitumie tu jameni. Ilikuwa kuvurumisha TikTok. Unajua hivyo ndio TikTok ifai ikue. Huwezi kuwa mimi tutaki kuona kama watu wameboreka. Unatetemesha TikTok.
Hatutaki amani.
Unagurumisha TikTok mpaka TikTok inakuwa guru.
We don't want peace.
Lakini Collins, kama ni mtu nilijaribu kusaidia akashindwa, ni huyu Cinderella. Aliingia kwa watu walianza kumadvise. Sasa hiyo koti yake, koti sasa, by the way, advice yake mimi ni I was to build that lady. Sasa angekuwa amebuild. Yeye anaenda kuadvisiwa kina na bangi ule nani? Ule ananuka bangi anaitwa Magda sijui na Magda sijui nani. Watu wengine sasa hii.
Maliza eh. Maliza eh.
Eh?
What's happened? So what happened?
So what's happened is, umeona?
Ah.
What's happened is mimi I was to support this lady. Watu wameanza kuwapea advice, unaelewa? Watu wameanza kunipea advice sijui nini, sijui nini, watu wanafikiri namtumia. Sasa hii nilinyamaza, tumeona nilinyamaza na hiyo story ya court kabisa. Mbona waendelee nayo?
Juu watu walikuwa umejua watu pia lakini TikTok watu walikuwa wanasema ati oh unapea mali safi views sijui nini. That is stop. Na vitu zingine mingi.
Sasa wewe ule msichana atanipea views gani? Mimi sasa hii nikianza kucharasa mtu. Na Prince Moril, hi.
Hi Malisafi. Happy birthday bro.
Hi. Birthday yangu ni lasi, wewe unanipea nini? Birthday yangu iliyopita huko Februari ulikuja kuniambia birthday.
Februari wewe jana si ulikuwa na birthday wewe? Ama kukuwa ni wewe?
Nimekuwa na birthday lini?
What's happened? What's happened?
Hakukuwa ni wewe ulikuwa umeweka birthday yako jana. Wewe Malisafi wewe.
Mimi.
Wewe ametoka Facebook, muelewe ametoka Facebook.
Wewe ametoka Facebook.
Nani ametoka Facebook Kolo? Kolo nani ametoka Facebook?
Oh.
Wewe nini nimekuleta kwa guest yangu? Kwanza wewe si hata hujai nipea roho.
Ametoka Facebook saa hii.
Hebu
Wewe huyu ni Princess Muriel, nani Princess Chantel, Malisafi ni backup. This is my backup account bwana.
huyu yule uliacha kufanya bot.
Alikuwa anapeana ball.
Nani?
Ulidinywa na nani? Huyu alidinywa na nani? Huyu kijana anaitwa nani?
Wewe.
Akamwacha.
Nani afanye botch? Do I look like someone can work for botch?
Wewe ulikuwa na madinywa na ule jamaa alikuwa anaitwa Simio.
Jamaa gani? My friend.
Ule alikuwa anaitwa Simio alikudinya akakuacha, si ndio?
Malisafi. Unajua ni nani unaongelesha kweli?
Yaani ya kukula.
Huyu ni Princess Chantel.
Na Malisafi alikuwa na
Chantel ya wapi?
If you know me very well.
birthday siku gani?
Got your chats in WhatsApp, you look, uende kwa WhatsApp zako, you check my profile very well.
Eh?
Na hivi umekuwa mkinyonga. Okay, hebu elezea hapo.
Do I look like a botch? My friend.
Huyu ni nani? Uko wapi?
Kwa hivyo umekuwa mkinyonga, Malisafi confirm.
Huyu ni Princess Chantel, hii ni backup account yangu. This is my daughter mwenye ako kwa profile. This is my backup account bwana. Bro,
So unatupea dini leo?
unataka nikupe nini?
B1.
Haina shida. Second chance hai.
Hi.
Haina shida. Utapata mpesa kwa mpesa, haina shida. I have your number.
Anataka V1. Anataka V1.
Mimi hakuna promise. Kama ni M-Pesa saa hii, saa hii 07.
Ako Ramadani, ako Ramadani, ako Ramadani, nitambaia nini? Nitambaia mbuzi.
Hakuna kupromise. Kama ni nini unatuma saa hii?
It's not about the promise. Kwani how many times nimekutumia mali safi?
Hi Grace Amos, how are you?
Sister Tel gani?
Enda kwa WhatsApp yako, go to your WhatsApp. Angalia namba yenye inaisha na 98. Umeipata?
Malisafi, kuna simu mbili?
Uko wapi?
He has a phone. See, he bought a new phone the other day.
Oh, yes, uangalie.
Yeah.
Hii ni mpya.
Uh-huh.
Sasa sijui kama ni
I know you bought.
Promise is a death.
Promise is a death. What's happened?
This is what I want to say, guys.
See what happened. What happened? Mali safi hawa.
Ah, ah.
What's
Hiyo ni
Hey.
happened?
ya mali safi tunaendelea nayo hivyo hivyo.
Kolo.
Hey.
Equalogy bwana. Ji ywaki gi nyingi.
Ongea Kiswahili.
What's happened? What's happened? What's happened?
Watu wanalia na jina yako.
What's happened? Ongea Kiswahili. Kolo si ni mwizi,
What's happened?
Watu wanalia na jina yako.
kwani hamjui?
Watu wamelia na jina yako.
Kolo
Umeibia.
Sasa kusaidia
Amefanya nini?
amereplace Peter Kioi.
King Master watu wale na jina yangu wafanye aje? Waambie waende
But that is good.
Beta.
That is good to help a boy child.
Lang'ata Cemetery.
That is good to help a boy
Hi Beta.
Waende Lang'ata Cemetery walie huko.
child because TikTok imekuwa ya kuchangia wanawake.
Beta.
Ukichangia mwanaume kuna shida.
Hebu wacha tusikie Beta, tusizuie mtu ako na chai. Beta. Beta.
What's happened?
Beta. Unafikiri wao ni wale walipigia Ruto kura? I'm sure 100%. Guys, aki guys, naomba tu at least nimechangamka, nimechemka TikTok hii this week. So nipe tu hata gift. Hata gift yoyote, hata nimeweka roses tu.
Amechangamka.
Vile nimechangamka TikTok hii this week jameni, mtu ukiwa hata na kala the kettle uniruhusie tu. Roho safi tu.
Lion the
Turuhusie.
Yeah. Isikuwe tu time ya machai mnajaza guest yangu, time tuna chill.
Collins, kwani unakula ugali na watermelon?
Eh?
What's happened?
Collins, kwani unakula ugali na watermelon?
Na chocolate ndio unakula sahi.
Si ndio nimefika saa hii.
Hiyo ni fruits. Hiyo ni fruits anakula.
Ah, anakula ugali na watermelon.
Yeye anakula kuku.
Gigweno na kuku.
Eh?
Hiyo ni pesa mlichanga leo.
Siwezi teseka ushago. Siwezi teseka ushago nikiwa teseka.
Tena ukuja Nairobi utese.
Siwezi. Siwezi. Bwana.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.